Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Dogo Janja, Janjaro, mambo vipi mzee?
Poa poa.
Kama kawa.
Nashukuru Mungu.
Kwanza mikoani bwana ulikuwa unapiga sana na uhakika ya da pia hautaniangusha.
Alhamdulillah, tuombe Mungu kikubwa kikubwa support tu ya watu.
Mwaka 2017 wewe ulikuwa unaufunga ukiwa mwanandoa. 2018 uliingia kama mwanandoa. 2018 unaumaliza kama sio mwanandoa. Nisaishe kama nakosea.
Chochote ambacho kiko kichwani kwako ishi nacho hicho hicho.
Dogo Janja, hii nasema hivi kwa sababu kumekuwa kuna stories nyingi sana kati ya wewe na mahusiano yako na mkeo, whereby sasa hivi kama juzi umepost tukawa tunahisi ni post mpenzi mpya, nampenda sana AF, whereby pia juzi alikuwa na birthday, you didn't show up. What's going on?
Nilikuwa niko busy na majukumu.
Done deal.
No. Nilikuwa niko busy na majukumu.
Na yule ambaye umempost kupitia Instagram, hujataka tu kutuonyesha sura yake, ambapo pia watu tukaamini kwamba pengine ndo mpenzi mpya.
Kwa nini si mabingwa ku connect dot?
Na ndo tuliconnect sasa tukamaliza hapo.
Basi pata sura yake.
Yaani wewe tuambie tu kile tunachokiona ndo reality.
Ambacho kipo kwenye kichwani kwako unaweza ukakivesha reality ambao so, hata kama so reality wewe visha chochote ambacho unadhani. Kikubwa tuzungumzie mziki wangu. Nashukuru watu wangu, umekuwa mwaka mzuri sana kwangu. Umekuwa mwaka ambao Dogo Janja ameongeza thamani katika career yake na maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sitowaangusha, huu ni muda wa kazi.
Na ndo mwaka pia umekutana na changamoto nyingi sana za kimaisha, za kimuziki pia, na uhakika comments kama za ngoma. Niambie kitu ni issue gani ambayo hutaisahau kwa 2018? Moment ambayo huwezi kuisahau.
Wasanii kutekwa tekwa.
Kutekwa kwa mwaka huu, sawa. Moment ambayo unaikumbuka ukiachana na muziki ya kwako, your lifestyle, labda kwa washikaji, family.
It's all about my mom, bro. Yeah.
And pia you went home, kajenga nyumba pale na uliniambia utanipa exclusive, unfortunately sikwenda. Tuiongelee hii, nyumba ulijenga kwa muda gani?
Hii nyumba imejengwa, nimejenga muda of course. Inaweza kaa ina mwaka wa pili sasa, lakini juzi wakati nafuturisha ndo watu walitokea pale waandishi nini, ndo wakaniuliza vipi kuhusu hii, ndo mama akawaambia, lakini mimi hata sikuwa na mpango huo. Yeah.
Na watu huwa wanaweka wazi pia gharama ambazo wanatumia. Can you say that?
Ni hizi hizi 100 200 tu bro.
100 200 ipi kati ya hizi mbili?
Ni hizo hizo tu 100 100 200, 50 50 zetu tunazolokota hapa hapa, 50 hapa 20.
Na wewe vipi nyumba Dar es Salaam?
Tuseme inshallah.
Done deal.
Yeah.
Asante. Chochote ambacho unatamani kushare na sisi?
Neno langu aga ni moja tu, sintowaangusha.
Haya, asante.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.